صلوا على الحبيب محمد.
أما الدليل إذا ذكرت محمدا فإن دموع العاشقين تسيل. يا من حفظت لديه ودائعه وبعثت عن دين الإله تدافع، منك الشفاعة ترتجى يا سيدي، والنور فيض النور منك طلائع. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما لاح فجر أو تعبد طائع. صلى الله عليه وsallam. Kwa mnasaba huu, katika wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaye hapa maalimu wetu, shekhe wetu, alimul allama Fadilatu Sheikh Shaaran Musa Jongo. Tutamuomba aje atutolee katika mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio muombezi wetu, kwa hivyo tustahimili kwa yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuvumilia kwa mengi, kwa hivyo na sisi tustahimili. Fadilatu Sheikh Shaaran, faltatafaddal mashkuran majuran. Barakallahu fik.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Waislamu tuko katika viwanja vitukufu, lakini tuko katika masiku matukufu. Kadhalika tuko katika kutekeleza ibada tukufu. Na leo katika viwanja hivi tumeamua kwa mapenzi yetu kumzungumza kiumbe mtukufu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kukusanyika kwetu hapa kwa yote hayo, tunastahiki kumshukuru Mola wetu mtukufu. Alhamdulillah. Mabwana, mimi huwa mkweli, nikiwaangalia mabwana walio kushoto kwangu na kulia kwangu, miguu yangu inatetemeka, nashindwa hata nianzie wapi na niseme nini. Lakini nizungumze kitu kidogo sana. Mara nyingi tunapokusanyika katika hadhara za bwana huyu mtukufu, wakati mwingine tunazieleza zile sifa zake, tukashindwa kufahamu malengo aliyoletewa Nabii Muhammad. Tukizungumza sifa, Mungu kamzungumza sana Nabii Muhammad, hatuwezi kumzungumza sisi. Kwa mfano, Subhana akisha kusema laqad jaakum minallahi nurun wa kitabun mubin. Nurun, ukiangalia tafsiri za wanawazuoni wengi wanamzungumza nuru aliyekusudiwa ni Nabii Muhammad. Lakini madhumuni je ya kuja Nabii Muhammad kayazungumza katika vipengele mbalimbali. Mimi nizungumze kimoja tu kwa sababu mabwana watakuja kuzungumza. Mtume amekuja kwa ajili ya watu kuwahimiza wasaidiane, na kwa kusaidiana watu ndio watapata imani, na kwa kupata imani watu ndio watakwenda peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kwanza kuna la nafia, Ikiwa la nafiatul jinsi, maana yake mtu hana imani hata chembe. La yu'minu ahadukum, alafu akatumia hata harfu ya ghaya, kwa sababu Bwana Mtume alikuwa ndio bosi katika ufasaha katika lugha. Akasema hata bimaana ila, mpaka huyo mtu afikirie, sio safari ndogo, ila an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka mtu afikie mahala ambapo kwamba yeye anampendelea ndugu yake lile jambo ambalo yeye analipendelea. Maneno haya aliyoyasema Bwana Mtume, maswahaba wenzetu waliyafahamu, mpaka ikaja aya ikawa inazungumza wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim.
Rasuli Muhammad ala
Aywa, wenzetu walifahamu hivyo, lakini sisi siku zote wale wanaosoma hizi sira na wale waliokuwa hawasomi hizi sira, hii hadithi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ndiyo maisha yetu. Hichi ndiyo kitu cha msingi. Maisha yetu yamefika hapo, na kama hayajafika maisha yetu hapo, tukizungumza la nafiatul jinsi, sie ni watu gani? Hili ndio suala ambalo pengine tunatakiwa, hizi hadithi utaziona maneno yake mafupi, lakini labda tungelikuwa tunaziangalia. Hebu jiangalie wewe kwanza, hiyo sifa unayo? Uko tayari kumsaidia Muislamu mwenzio afike pale katika mafanikio wewe ulipo? Au ukimuona anaimarika na anakuja, unakwenda kutafuta jiwe kuweka ili asije akapenya akafika pale ulipo? Na kama ikiwa ni hivyo, wewe ni nani kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume? Kama umefahamu haya maneno ya Bwana Mtume, kuna watu hukimbilia kusema ila hii siyo ya nafiatul jinsi, bali la hii ile ina maana ya nini? La yakmilu, haikamiliki, lakini huyu mtu imani anayo. Haya ni mambo ya kujitengenezea. Lugha imekuja iko wazi kabisa bwana. La yu'minu ahadukum hatta ila an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Iulize nafsi yako, wewe unajijua zaidi, sio? Bali insanu ala nafsihi, unajijua uko hivyo? Umemuelewa Bwana Mtume? Mimi nazungumza sio sie tuliokusanyika hapa ambao tunawaitwa watu wa mambo haya, mpaka wale wasiokusanyika hapa na wasioyafanya mambo haya. Je, na wao hii hadithi inawahusu? Wamefikia katika sifa hiyo? Lakini hadithi ya Bwana Mtume ya pili, Mtume sallama anasema la tadkhuluna aljannata, hamtaingia peponi. Nayo pia ni la ya nafia, kamwe kamwe kamwe, la tadkhuluna aljannata, hamtaingia peponi. Haya vipi ya Rasulullah? Anasema naam, hata tuuminu, mpaka mufike mahala muwe na sifa ya imani. Sawa, mpaka mfike mahala muwe na sifa. Imani ina sifa zake. Kwa mfano, wale akina mama baada ya fathu Makka wanakuja kwa Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu anamwambia idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a. Isabu hicho kipengele cha kwanza, ili mtu awe mu'min, alla yushirikina billahi shay'a. Kipengele cha pili, wala yasriqina. Kipengele cha tatu, wala yaznina. Kipengele cha nne, wala yaktulna auladahunna. Kipengele cha tano, wala yaatina bibuhutanin.
Kipengele cha sita, wala yaasinaka fi maarufi. Hizi ndio sifa, ili uwe muumini lazima uishi katika vipengele hivi, lazima. Kwa hivyo Mtume anatuambia la tadkhuluna aljannata, hamtaingia peponi hata tuuminu, mpaka muwe na sifa ya kuishi na vipengele hivi sita. Hebu funua kurasa zako katika wanaomshirikisha Allah haumo. Funua kurasa zako katika wanaoongeza sifuri haumo. Maana sie tumezoea mwizi yule anayekamatwa na kuku wa mtu au anayekamatwa na mkungu wa ndizi, lakini yule anayeongeza sifuri huwa anashukuru tu, siku hizi nimekaa katika mfereji kidogo bwana, nikirudi 500,000 600 sio kitu kikubwa kwangu. Yaani huyu anaonekana si mwizi kabisa huyu. Wala yasirikna, wewe sio mwizi. Ili uwe muumini sifa hii usiwe nayo. Lakini kipengele cha tatu, wala yaznina, wasiwe wazinifu. Hapa tufungue kurasa zetu, tukoje? Tuko sawa? Wala yaznina wala yaktulna auladahunna, mpaka aya imalize. Inamalizia kipengele wala yaasinaka fi maarufin, katika mambo ya dini, katika mambo ya taa, watu wasiende kinyume na yale ambayo wewe umeleta Bwana Mtume. Kwa hivyo Mtume anazungumza la tadkhuluna aljannata hata tuuminu, alafu akasema wala tuuminu, na hamuwezi kufikia katika kipengele cha imani hata tahabu, mpaka mfike mahala muwe munapendana. Ndio ile hadithi ya kwanza La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kwa hivyo mpaka mupendane. Mtume akawaona maswahaba zake, tutumie njia gani kama wanajiuliza hivi, kwa sababu Bwana Mtume alikuwa ni profesa mtaalamu aliyopewa ilmu na Mwenyezi Mungu Subhana. Akawaambia maswahaba zake, ala adullukum bishaiin, bora niwafahamishe jambo, idha faaltumuhu, mukilifanya jambo hilo, tahababtum, mtapendana. Akasema nini Bwana Mtume? Ufshu salama bainakum, toleaneni salamu.
Naam, naam.
Mimi nikuulize wewe Muislamu mwenzangu, hivi unaamini salamu tunazotoleana ni salamu zilizozungumzwa na Bwana Mtume tunapendana, au salamu zetu ni salamu za utamaduni? Maana huwezi kumtolea mtu salamu alafu unamwambia nyosha mikono nikutie pingu. Si kweli. Salamu alaikum, nimekufuata wewe. Aha, ushanitangazia niko katika amani, alafu unaniambia Sasa haya ni masuala ya kufahamu haya maneno ya Bwana Mtume, tusiyachukulie tu hivyo kiwepesi wepesi. Mwalimu, dakika zangu zimeisha eh?
Ah, nani atathubutu kukwambia hivyo?
Tumefahamiana Waislamu eh? Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume. Ala adullukum bishaiin, shaiin manake ni nakira, kitu kidogo sana. Bishaiin, kuna kitu kidogo sana. Idha faaltumuhu, mukikifanya kitu hicho kidogo tu, tahababtum, mtapendana, mtasaidiana, mtakuwa wamoja.
Ya salam. Salini Mtume Muhammad.
Anasema maneno haya mtukufu wa daraja As-Sadiqul Masduq. Neno gani hilo ya Rasulullah? Kaannama saaluhu, kama kwamba walimuuliza Bwana Mtume ni lipi hilo? Akawambia ufshu salama bainakum, toleaneni sana salamu. Sasa suala, mwanafunzi husoma miezi 6 labda akafanya mitihani ya jaribio, au sio? Huangalia yale masomo yake ya miezi 6 ya kwanza, kafahamu. Mimi ninajiuliza na wewe ujiulize, hizi salamu tunazotoleana sisi wenyewe, Zimetufikisha mahala tunapendana? Hili ni swala kila mmoja aondoke nalo katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunarudi nyuma, kama tunapata jawabu, salamu zetu za utamaduni,
No. Subhanallah.
salamu zetu sisi za utamaduni. Kwa nini salamu zetu za utamaduni hazileti yale matunda aliyoyazungumza Bwana Mtume? Hatupendani, pamoja na kwamba tunatoleana salamu. Tunaweza tukawa tunaswali msikiti mmoja, imamu na maamuma zake tatizo, muadhini na imamu shida. Tumefahamiana? Yule mshika fedha wa msikiti na msafisha vyoo tatizo. Kwa hivyo tunarudi nyuma sasa, hiyo hadithi tunairudisha kinyume chake. Kwa kuwa Mtume alisema tukifanya hivi tutapendana, sisi tunarudi. Je, imani zetu, salamu zetu zinatufikisha mahala kupendana? Jawabu, hatupendani. Tunarudi nyuma. Ikiwa hatupendani, sisi tutakuwa waumini? Jawabu, tutakuwa sio waumini. Ikiwa sio waumini, tutaingia peponi? Hatuwezi kuingia. Itafsiri hadithi kutoka mwisho urudi nyuma. Kwa hivyo mimi si mzungumzaji sana kama nilivyosema mbele ya mabwana, lakini narudia tena maneno hayo ya Mtume tuwe tunayafahamu sana, tunatakiwa tuyaishi maneno ya Bwana Mtume. Kinyume na hivyo tutakuwa wanafiki, hata kama tutakuwa tunajikusanya tukidhani tunampenda Bwana Mtume. Kumpenda Bwana Mtume ni kuishi na matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno matupu, wala si kanzu zetu, wala si kofia zetu. Kumpenda Bwana Mtume ni kunenda vile Mtume amekwenda, ni kusema vile Mtume amesema, ni kufanya vile Mtume amefanya sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mi naomba hii hadithi, mashekhe mupo hapa na wanafunzi wenzangu, tuondoke nazo hizo hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hebu kajaribu kufanya mazoezi mpaka ufike daraja hiyo. Lakini na huku Mtume sallam akatwambia la tadkhuluna aljannata, zote la nafiatul jinsi, la tadkhuluna aljannata, hatutaingia peponi hata tuuminu, ila an tuuminu. Na tumesema imani wakati wale akina mama wanakuja kumbai Mtume, na kwa vipengele vile vile ndivyo walivyobaiiwa wanaume. Cha kwanza hizo, alla yushirikina billahi. Cha pili, wala yasriqina. Cha tatu, wala yaznina. Aibu hizo Tukiyazungumza maneno haya na maisha yetu, hizo aibu. Na ndio maana waweza ukaona tunakuja hija, mtu anakuja hija 50 lakini hana tofauti na aliyokuwa hajaja hija hata siku hii. Kwa sababu gani? Tunakuja hija kiutamaduni,
Allahu akbar.
hatuathiriki. Mimi kwa umri wangu mdogo huu, ukiwa ukisikia yule alikwenda Maka, yule mzee kenda Maka, basi ukimuona tu unakubali kwamba huyu mzee huyu alikwenda Maka. Mimi nakumbuka kule kwetu Rufiji ilikuwa kuna mzee mmoja ukienda anaitwa Sheikh Rashid Mtambo. Huyu Sheikh, Mungu amrehemu, ilikuwa ukifika tu unamjua huyu mwana wa zuoni. Mimi nisikuficheni, sikuwa ninamjua Sheikh Muhammad Nasr, lakini siku ya kwanza nilimjua pale Mchangani, ilikuwa kuna mvua, alifuatana na Said Uthman, alifuatana na yule Sheikh nani yule mwingine ameshafariki yule. Yule alikuwa anaishi Sheikh Muhyiddin. Mimi siku hizo ndo ninakuja pale Zanzibar. Mimi niliuliza tu, huyu ndio Sheikh Muhammad Nasr eh? Wallahi wa billahi sikuwa namjua. Na pale pale kaambiwa ndio huyu mjui, huyu ndio Sheikh Muhammad Nasr.
Allah Allah Allah.
Ilikuwa mtu kama ilivyosema Qur'ani, simahum, walikuwa wanaonekana katika nyuso zao. Watu wanadhani ile min athari sujudi, labda kwa kusugua sana katika busati, sio hii rangi nyeusi. Watu wenye kumshika Mungu wanakuwa na nuru. Mimi nakwambia tena wewe, Safiri toka kwenu Dar es Salaam au Zanzibar au sehemu yoyote, nenda mji wowote ule, usimjue mtu yoyote. Kama wewe unashikamana na twaa, uso wako Mungu atakukutanisha na mtu ambaye na huyo atakuwa mtu wa twaa. Wallahi hutomuuliza wewe Muislamu, na mtu kama si Muislamu ukimwona tu unamjua huyu sio Muislamu. Jamani, sio rangi nyeupe, eh? Sio kwa sababu mweupe labda hivi mzuri mzuri. Mtu akishikamana na dini iko alama Mungu anaiweka. Kwa hivyo, kwa haya machache wazee wangu, nadhani mashehe ndio watakuja kuzungumza. Mie ndio yule mpiga piga kelele wa mwanzo mwanzo. Shekhe, umenipa mzigo hata hujanishauri basi. Haya, lakini nimepokea. Wanasema wazee wetu hawa, imtithalul amri khairu min suluki adabi. Lakini siku moja Sheikh Aliami aliniambia wakati mwingine sulukul adabi khairu min aywa. Asi hata ninakwama nishike wapi katika maneno mabaya kama hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.